Kama ni assaults na vile vile pia vitu ambavyo waliweza kuvipitia vya kuumiza kimwili, kisaikolojia, watu ambao waliweza kuathirika pakubwa ni watu wa media. Tunajua pia kulingana na zile habari mulikuwa mkiweza kuzinukuu na kuweza kuzirekodi, vitu ambavyo mlikuwa mkiona vilikuwa vikiwaumiza akili, haswa pindi watu wanapouliwa na kupigwa risasi na kujeruhiwa. Kwa hivyo hilo hatulichukulii for granted, na tunaona sisi kama watetezi iko haja ya kuweza kuwashukuru na kuwatunuku na kuwajuza kuwa sisi tunatambua uwepo wenu, tunatambua utendakazi wenu na tunaheshimu hii ni kazi yenu kama vile kila mfanyikazi katika hii ni nchi yetu ya Kenya. Tunafahamu fika kwamba kuna mambo mnapitia kama wanahabari, lakini kwa vile mganga huwa hajigangi na nyinyi pia wanahabari huwa hamuangazii yale yanayowafika. Kwa hivyo mnahitaji mashirika kama haya yaliyoweza kukutana hapa leo ili kuweza pia kuwaonyesha kwamba your efforts are not going in vain.
Wale wanajaribu kuwatishia, tell them that you owe your allegiance to your tool of trade, that is the camera and the pen, and that you shall not stand back and watch as justice is violated in every other way.
So letu kubwa kama Mombasa Press Club ni kuzidi kuwaomba ama kuwarai mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wazidi kusimama na sisi, maana mbali na wao kuwa vyanzo vyetu vya habari kama wanahabari, wao pia ni marafiki na ni watu ambao tunawahitaji. Sisi wanahabari tuna shida nyingi ambazo pia zinatukumba kimaisha katika kazi ambazo tunazifanya kila siku. Kwa hiyo na mashirika ambayo tunaweza yafata tukawalilia na tukaona wanaweza kutusaidia ni mashirika ya kutetea haki za kibinadamu.